Kuna siku nilikuwa nimepea.
Baby, nakuuliza, unajua ndakosea heshima.
Ngojea babe nikwambie. Ngojea, tulia kwanza.
Hii simu ni ya nani?
Simu ni yangu lakini si nilikuwa nimesaidia.
Babe, unanicheat.
Ah, siwezi kucheat.
Unanicheat. Kuna kitu ambacho unakosa kwa nyumba? Ha?
Sasa mimi nilikuwa mwenye hiyo conversation.
Ni ya nani? Ha? Nakuuliza hii simu ni ya nani? Ni hizi message zimekaa kwa simu ya nani?
Babe, acha kukasirika, una shout, una shout, una shout sana babe,
Hmm? Ha?
Kwani akishauti kuna issue?
pole.
Nakuuliza.
So una choose kumwamini, haribu kila kitu yenye tuko nayo, si ndio?
Yeah. Nakuacha nakuacha huyo mwanaume mwenye kusendea message.
Huwezi niacha, huwezi niacha.
Inda be wachana mimi, wachana mimi, wachana mimi.
Huwezi niacha babe, imagine. Huwezi niacha. After all kenye tumepitia na wewe, huwezi niacha.
Wachana mimi. Hakuna nakuacha, wachana mimi wewe. Wachana mimi.
Hauwezi niacha babe.
Amwendi tao tena wote.
Wachana mimi, wachana mimi wewe.
Hapana babe. Ah, kuja, kuja tuendelee.
Wachana mimi. Mwanamke kahaba huyu.
Kuja. Ah.
Wachana na mimi, wacha nikwambie.
Muendelee muende.
Wachana na mimi.
Muende.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Oh, so kumaanisha hata mtu akakuja kuambia,
Kwanza hata siamini mtu yote lakini naamini simu. Are you together? Hii simu ni ya nani?
Mimi hata mimi
Hiyo simu ni ya nani?
lakini unaweza kuwa nimepeana kwa mtu mwingine akachat
asitaki aniamini.
Siwezi amini huyu lakini naamini simu.
nayo.
Simu ni ya nani? Simu ni kwa nani? Kwa sio yako? Unaanza kunicheat. Ule mwanamume anakuandikia message, ile safari mlikuwa mmepanga, mkaende. Mkaende, mimi na wewe sikutaki tena.
Safari gani? Hebu muexplain ni safari gani ulikuwa
Sikutaki tena. Nilikwambia sikutaki tena mimi.
Safari ilikuwa ya kwenda mwende Paris France.
Sikutaki. Sikutaki tena.
Uongo. Eh?
Wachana hata kunishika hivyo. Wacha kunishika kwanza leo, usiniita hata daddy.
Tulia, acha kukasirika, usikasirike, kuja tu nikwambie, usikasirike.
Hata usiniita majina alikuwa unaniita hiyo. Hizo majina ulikuwa unaniita ya Yohani sijui vitu gani, kumbe unataka kuniua kwa hiyo. Ah, sikutaki, sikutaki.
Uongo, siwezi jaribu, siwezi, siwezi, siwezi.
Wewe ni mwanamke kikeukeu.
Sababu mwenye hata ameharibu kila kitu.
Nimekuwa wewe wachana mimi. Mimi nitakupatia kofi, wachana mimi.
Ah, baby, imagine.
Nitakupatia kofi.
Lazima tuende. Lazima tuende na wewe.
Tuende wapi na wewe? Wachana mimi.
Lazima tuende, lazima tuende.
Wachana na mimi. Nimekwambia wachana mimi.
Hebu msikizishe na umwambie
Wachana mimi.
Sasa ni msikilize nini?
hakuna kitu kama hiyo. Wewe ndio unajua kenye ulikuwa umemwambia.
Wachana.
Hi guys, ni nini madam? Sasa uache niongee.
Wewe ndio kila kitu kwa hii nini, kwa hii story. Wewe ndio umesoma vitu kwa zingine na hata zingine ungecheza tu chini angejua.
Unajua mimi nikitaka kusaidia mtu natakanga mtu anakuwa mpole, sawa?
Hapana. Ai.
Ukiendelea kunipigia kelele mimi nitatoka hapa na niende na muende msotie huko.
Na already ushaharibu. Uende wapi na ni wewe umeharibu?
Sasa utulie, mimi nikusaidie venye unataka mimi nikusaidie. Hata mimi nimechoka na hii kelele yako.
Wewe ndio umeharibu kila kitu. Usichoke na kelele, wewe ndio umeharibu kila kitu.
Mimi nani?
Na tukikosa kurudiana, imagine wewe ndio utajua venye utafanya. Lazima turudiane na yeye, jua hatuwezi achana saa hii.
Sasa mimi nifanye nini?
Mimi sijui miaka 3 utanirudishia, sijui utanitolea wapi.
Na wewe venye unamcheat, venye unamcheat.
Mimi simcheat. Hiyo yote ilikuwa kwa text messages, not live.
Yaani unaonekana ukiwa mrembo lakini unacheat eh?
Unaniita nini?
Bro, kuja tu ongee na huyu mtu wako. Mimi
Ongea nini?
Babe, kuja tuongee nikwambie.
sitaki mambo mengi.
Ongea na nini na yeye?
Kuja nikwambie.
Ongea na nini?
Huyu ndio amekuja kuharibu kila kitu.
Wewe tuongee na yeye nini? Wewe nilikwambia sikutaki tena.
Huyu ndio amekuja. Hapana babe, huwezi sema hivyo saa hii.
Ule ambaye message unaitumia huko, nilikwambia usinishike, usinishike.
Huwezi sema hivyo saa hii tukiwa tumetoka mbali hivyo vyote. Babe, acha kukasirika.
Nilikwambia mimi maneno yako na mimi nimeisha.
Okay, tuende pale kwa kivuli. Ndio that's why nimewaleta huku. Tuende pale kwa kivuli.
Maneno yako imeisha.
Hapana babe, imagine hufai kukasirika.
Hapana, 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 hapana.
Usikasirike, kuja kwanza usikie.
Hapana. Wewe ni cheat, mimi nakufanyia kila kitu babe.
Kwa text messages hata hujaona kama ni ukweli, anaekelea vitu zingine.
Unapigia No, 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 no.
Si
Hiyo nilikataa kabisa.
Madam, acha kusema nawekelea vitu.
Nilikataa, nilikataa.
Tukuja, tuongelee kwa kivuli. Mimi nimesimama kwa jua nimechoka.
Sikia nikwambie bro. Huyo bibi nilimwambia simtaki tena. Kwa sababu siwezi kufanyia kila kitu alafu unanicheat. No. Yes, siwezi kufanya.
Babe.
Usiniite kwanza leo, acha nikwambie, unikome kuniita baby.
Tusikizane kwanza.
Unikome, unikome kabisa.
Ndugu yangu, kuja tuongelelee huku.
Unikome.
Kuja tuongelelee hapa.
Unikome. Unikome kabisa.
Kujeni, sina viti, sina viti, sina viti, lakini tunaweza tu simama hapa na tuongeleshane.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie.
Huyu ndio amekuja kuharibu maneno yote, imagine.
Sikia nikwambie. Hakuna maneno yote anaharibu. Kwani hii simu ni ya nani?
Simu ni ya nani?
Hiyo simu ni ya nani?
Lakini anaweza kuwa anasoma vitu kwa zenye haziyuko.
Simu ni ya nani?
Anasoma vitu vingi. Kwani vitu
Mimi siwezi kuwa nimeandika hivyo baby, imagine. Hiyo time yenye tumekaa na wewe unaweza amini, unaweza amini.
kwanza unasema vizuri sana. Wachana, usinishike, usinishike, wachana na mimi, wachana na mimi.
Acha kukasirika kwanza, tulia.
Kitu ya kwanza unasema kuna vitiko, kumbe kuna vitiko naweka kwa simu yako. Kuna vitiko tu ndio naweka kwa simu yako.
Hapana, yeye ndio anajua vituko zenye amesoma.
Hakuna, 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 hakuna. Wacha kuniambia. Wachana hiyo jambo.
Ah, itabidi umenisikiliza.
Wacha
Hebu mwambie.
Sasa mimi nimwambie aje?
Siwezi kuelewa.
Wewe mwambie vituko zenye ulikuwa unasoma zenye hazikukuwa.
Siwezi kuelewa, siwezi kukuelewa.
Sasa mimi anasema msikie.
Unamwamini?
Nimekuambia kwanza leo.
Unawaamini kuniliko?
Usiniite baby, usiniite baby.
Ngoja, unawaamini kuniliko?
Hapana, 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 hapana. Hapana.
Oh, so kumaanisha hata mtu akakuja kuambia,
Kwanza hata siamini mtu yote lakini naamini simu. Are you together? Hii simu ni ya nani?
Mimi hata mimi asitaki
Hiyo simu ni ya nani?
lakini unaweza kuwa nimepeana kwa mtu mwingine akachat
aniamini.
Siwezi amini huyu lakini naamini simu.
nayo.
Simu ni ya nani? Simu ni kwa nani? Kwa sio yako?
Simu si yes, simu ni yangu lakini si mimi mwenye hiyo messages.
Wachana. Nilikwambia mimi na wewe imeisha hivi. Kwanza kuanzia leo usiniite.
Haiwezi isha. Hebu muexplainie na
Sasa
Hapana, hapana,
umwambie kwa sababu wewe ndio source ya kila kitu.
mimi ndio explain haya. Bro, kuja nikuexplainie. Kuja nikuexplainie.
Sikia nikwambie.
Kuja madam, kuja tusimama hapa kwa kivuli mimi ni explain.
Sikia nikwambie.
Wewe ndio unafaa umuexplainie kila kitu.
So unataka haya, wacha ni explain.
Acha nisimame katikati ni explain. Sasa mimi bro, acha mimi sana nasema ni explain.
Bro, kwa explain vitu gani?
Bro, acha nikuelezee.
Aje. Yes.
Tumekuwa I'm explaining now.
Explain, yes.
Sawa, sana explain.
Yes.
Bro, huyu msichana amepatikana na mtu.
Yes.
Ana chat na mtu na wanapanga kwenda date 22, wanapanga kwenda Paris, France.
Yes.
Sijasema umuexplainie hivyo.
Na sasa unasema ni explain sasa.
No, this way like explain.
I'm explaining kenye najua.
Wewe ni kama unasumbua. Ha?
Sawa?
Wacha explain.
Babe, acha kukasirika na uache kuraise hata sauti.
Wachana mimi. Nilikuwa wewe simama pale uko.
Nimekwambia imagine akiniacha ni wewe utabidi umejua venye utamrudishia miaka 3.
Simama hapo. Simama pale, ukasimame pale.
Bado unataka ni explain.
Lazima uexplain kwa sababu umwambie
Nakufanyia kila kitu.
Aya, wacha niendelee.
hizo messages hata zingine umesoma hazikukuwa
Unanicheat aje?
Uache.
Kuna kitu ambayo sikununulia.
zinafaa kuwa hapo.
Sasa bro, wakati nimekuwa na explain tena akamwambia wakutane date 22 Nakuru wakienda airport.
Hata heri nikanunua mamangu wewe. Kila kitu nakufanyia kwa nyumba.
Sasa hapo wakati tena naendelea kuexplain, wakasema yeye amejiweka, hatakangi kukuzalia sababu anataka kufanya aje?
Unasikia?
Kwenda kwake akiwa fresh.
Unasikia uongo babe. Hiyo story ya kuzaliana tulisema aje kwanza?
Hataki kwenda akiwa second hand.
Nilikwambia usinikuze, ukasimame pale.
That is the explanation yenye mimi nimeexplain.
Nilikwambia, sikia nikwambie. Kwanza tu leo usijaribu kuniita baby. Hapo mimi na wewe kumekwisha. Kitu gani sikununulia kwa nyumba? Kila kitu unakununulia. Unaanza kunicheat. Ule mwanamume anakuandikia message, ile safari mlikuwa mmepanga, mkaende. Mkaende, mimi na wewe sikutaki tena.
Safari gani? Hebu muexplain ni safari gani ulikuwa
Sikutaki tena. Nilikwambia sikutaki tena mimi.
Safari ilikuwa ya kwenda mwende Paris, France.
Sikutaki. Sikutaki tena.
uongo.
Na madam ujitete, unajua mimi ndio explain kenye nimeona.
Sikia nikwambie, wachana mimi, wachana mimi. Unajua ndakoza heshima mimi, ndakoza heshima.
Jitetee na usismile, jitetee tu.
Ulikuwa unakaa na mimi lakini unielewe.
Babe, imagine sahii au watu unawaamini?
Bro msikize tu
Unaweza waamini hawa?
Hapana, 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 hapana.
Unaweza waamini?
Bro, sikia, siwezi amini mwanamke tena huyu.
Wanakuja katikati yetu.
Huyu mwanamke ni msumbua. Siwezi kuamini tena. Hakuna siku inakuweka tena kwa mwili yangu wewe.
Kwa nini babe? Hapana. Hapana babe.
Sikia nikwambie, Usinishike, usinishike.
Huyu ndio kila kitu, huyu ndio cause wa kila kitu.
Na bro, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Caleb, naitwa Caleb, naitwa Caleb.
Oh, bro, kuja tuongelelee hapa. Naomba tusikuwe tunaenda huko sana, tuongelelee hapa kwa sababu tunasumbua cameraman.
Naitwa Caleb. Naitwa Caleb. Na usiniongeleshe mambo tena ya kurudi na mwanamke huyu.
Mimi sijasema hata mimi, yeye ndiye alikuwa anataka kukuongelesha.
Usiniongeleshe tena mambo ya kurudi kwa mwanamke.
Shika hivi, msweet talk venye una msweet talking ukimpea. Hivyo.
Oh, sikia nikwambie.
Sasa babe, kwa nini unataka tukosane juu ya
Muongeleshe venye utani.
No, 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 no.
hawa watu wenye wamepatana na sisi kwa barabara?
Hakuna, hakuna cha watu, hakuna, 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 hakuna.
Tusahau plans zote zenye tuko nazo. Hatuwezi sahau plans zote zenye tuko nazo.
Lakini mimi, sitaki tena. Kenye umenifanyia hiyo inakwisha.
Kwa nini? Kwa nini?
Kenye umenifanyia hiyo. Heri hata nibaki peke yangu nikasaidie mamangu.
Ah ah, hapana.
Wewe na mimi hapana.
Wewe unaamini?
Imeisha.
Kwa nini unamwamini? Kwa nini unamwamini?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kwa nini unamwamini?
Hakuna cha kumwamini. Mimi naamini simu, simu inasema nani? Ni simu ni ya kwa nani? Si ni yako?
Nilikuwa nimesaidiana. Unaona? Na hata sikujua hizo message.
Simu ni ya kwako, simu sio ya kwangu.
Ningetaka usijue, si ninge delete.
Sasa yule amesema alisoma message akaiona kwa message. Kwani simu ni ya nani wewe?
Ndio nakwambia ningekuwa sitaki aone, si unge delete.
Sitaki mambo yako tena mimi. Nimekataa na nimekataa. Sitaki mambo yako.
Hapana babe, huwezi fanya hivyo.
Hata heri nikasaidie watu wa kwetu.
Ah, ah, usifanye hivyo. Kuja, kuja nikwambie.
Ninakusaidia kila kitu, nakusaidia na kufanyia kila kitu.
Acha kukasirika, kuja nikwambie.
Unaanza kunicheat. Hakuna cha mambo ya ukashirika, nimekashirika kabisa ya kutosha mimi. Sitaki tena. Sitaki, sitaki na sitaki. Sitaki mambo yangu na mimi.
Sasa unaniangalia nikusaidie.
Eh, lazima unisaidie, nimekuambia hiyo miaka 3 utanirudishia.
Mimi ni mzuri. Mimi nitakusaidia Caleb kuja.
Sikia.
Bro tusimamie hapa. Sitaki tukue tunaenda.
Sikia.
Najua mnataka kwenda tao na tao mtaenda tu. Hata kama ni kesho mtaenda.
Umeharibu plans zote.
Sasa madam, what do you want? Caleb is here. What do you want?
Mi nataka tu anisamehe. That was me kuchat tu, tulichat hata hakuna kitu.
Mambo na huyu mwanamke mimi sitaki tena. Kenye amenifanyia enyewe, wacha tu nisaidie hata watu wa nyumbani, nisaidie mama yangu, lakini huyu mwanamke mimi sitaki tena. Abaki kwa. Sikutaki tena. Sitaki tena.
Babe, yani unaweza sema hivyo?
Bro, ni kama ningependa kuuliza huyu msichana
After hiyo yote, yani mimi nakusamehea na kuchukulia na upungufu wako wote alafu unanikataa.
ako na upungufu gani?
Niko na pungufu gani mimi?
Tuelezee ako na upungufu gani unamchukulia nayo?
Pungufu gani?
Aya, tumepata namba ya nani? Ya ex my wife. Kumaanisha yeye ni mtu amewahi kuwa na hata mimi sishughulikangi hata kumwambia kitu yoyote.
Lakini si umefuatilia namba ukajua. Ukalijua ukweli kwamba mwanamke hiyo namba ilifinyilia.
Lakini nani alikuwa aya, tuanze kukauntiana makosa. Wewe ulikuwa umepiga simu hakushika.
Lakini mimi na wewe imekwisha hivyo, sikutaki tena ukakaa kwenyu unisaidie hata mama yangu.
Itabidi umenielezea kwake.
Sasa mimi nimuelezee nini?
Itabidi umeelezea kila kitu.
Unataka muelezee nini? Nimuelezee nini? Anielezee mimi nini?
Mimi nieleze nini?
Anielezee nini? Wewe kwani simu, kwani message ameupata kwa simu yake?
Mimi ndo nilikuwa kwa simu yangu ndo nieleze.
Aya, ningetaka asione hizo messages, ningezidelete. Lakini juu I have nothing to hide na hata si mimi nilikuwa na chat na hiyo simu.
Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Message ilipatikana kwa simu yako ndivyo? Huyu alikuwa na makosa wapi ndio nasema ati anielezee? Wewe si umepatikana na shida.
Makosa yake ni kusoma vitu zenye mimi sijaandika.
Msichana, wacha kuniekelea.
Hujaandika kwani kulikuwa kwa simu ya nani?
Unajua mimi
Mimi sijaziandika hizo messages zote na ndio maana akisoma nilishtuka juu kwa sababu sijui.
Wewe. Wewe, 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 wewe. Nimekwambia kwanza leo hivi ukakae kwenyu, mimi ukakae na mwanaume. Wewe mwanaume mlikuwa mmepanga safari mkaenda naye, mimi sikutaki tena kwangu. Sikutaki.
Sikutaki.
Hapana baby, imagine itabidi umenielewa.
Ah, baby ni nani? Nilikwambia unikome kuniita baby, ndakosea heshima wewe. Ndakosea heshima. Nilikwambia jua watu nini?
Juu ya hawa watu.
Kwani simu ni ya watu?
Hao ndio wamekuja kutuharibia kila kitu yenye tulikuwa nayo.
Kwani message imepatikana kwa watu, wamepatikana kwa simu yako?
Bro,
Amesoma vitu zenye
Hmm?
hebu nikuulize, ili swala la wewe kuzaa na yeye, kuzaa na mtoto, ni mlikuwa mmeamua na yeye ama ilikuwanga mapendeleo yake?
haziyuko.
Ah, kusana yeye huyu.
Kugoja chini, ninasikia hamjapata mtoto, mlikuwa mmesema mlikuwa mmepanga mzae mbeleni. Si ni ukweli? Ni kitu yenye mlikuja nayo mkiwa wote ama ilikuwa wazo lake?
Ah, hiyo ilikuwa wazo lake hiyo. Hiyo ilikuwa wazo.
Ndio sasa songa hapa kama unataka nikusaidie usonga hapa.
Lakini si tulidiscuss baby hiyo kila kitu.
Hiyo ilikuwa wazo lake.
Sasa ndo unataka kumweka mbele.
Lakini kila kitu si tulikuwa tumeongea kwanza.
Hiyo ilikuwa wazo kuongea na nani? Kuongea na nani?
Yaani baby unaniruka sasa tu kuongelelea hiyo maneno.
Ndivyo tuliongea, lakini message vile imepatikana hivyo, mimi sikuwa nadhania unanicheat mimi. Eh? Sasa vile message imepatikana, basi wewe ukakae kwenyu, mimi sikutaki tena. Sikutaki. Mimi nimekataa kabisa.
Madam, acha nikwambie. Mimi nitakuachia hii simu dakika 2 niende. Uishike hivi. Omba bwanako msamaha. Hata ungekuwa unampigia magoti hapa hivi, usijione ati wewe ni rangi ya dhao atakupenda.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie, mimi sikutaki tena.
Bwanako ndio huyu, mimi nimekupea dakika 2 muongeleshe.
Eh, sikutaki tena.
Haya.
Sikutaki.
Babe, sikiza maneno yenye nakwambia.
Mpembeleze venye unampembelezanga
Hakuna,
Kuja tu nikwambie.
ukimpea wewe. Haya.
sikia, hakuna chala baby.
Kuja nikwambie. Imagine hao ndio wamekuja kuharibu kila kitu yenye tulikuwa tumepanga, tulikuwa na wewe.
Mimi wachana mimi kuanzia siku ya leo.
Kwa nini wewe unataka kuwaamini, hutaki kunisikiliza?
Kuamini kwani ni kuuliza ya kwamba hiyo za message nimepata kwa simu ya nani?
Wewe huwezi. Aya, aya. Wewe umeniambia aje si wewe ulipiga simu ulijibu.
Hmm?
Sijaamini.
Kupiga kwa?
Ex my wife.
Kwani hizo message zimepatikana? Kwani so tumefuatilia message yangu lakini haikuwa ya ukweli. Eh? Simu yenyewe ilijifinya tu.
Na pia mimi yangu haikuwa ya ukweli babe.
Ilikuwa ya ukweli ni SV.
Ah ah, usikasirike babe tafadhali.
Hmm? Yaani tuko na wewe hapa kwa nyumba, tuko na wewe kwa nyumba, kumbe unatafuta kunicheat mimi. Unatafuta kunicheat.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa kila kitu nanunua, ha?
Yeye ndio anajua vituko zenye amesoma.
Kwa kila kitu nanunua.
Hapana babe, imagine tulia, tulia tu.
Unataka kunicheat mimi? Ha?
Tulia.
Mimi sikutaki tena, wewe ukaenda ukaishi peke yako.
Hapana.
Ukaishi kwenyu huko ni sawa.
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo babe. Na venye tumetoana mbali, kuja tu.
Usinishike hivyo, usinishike, usinishike, usinishike kabisa mimi.
Hapana, venye tumetoana mbali, hatuwezi kuachana kama saa hii.
Ah ah, usinishike. Umeona we mwanaume ukaenda mkaishi na yeye, mimi sikutaki tena mimi kwangu.
Ako wapi hata simjui.
Hata umjui na message imepatikana wapi?
Eh. Kwa sababu si namba yangu ilikuwa ina chat na yeye.
Wachana hata kunishika hivyo. Wacha kunishika kwanza leo, usiniita hata daddy.
Tulia, acha kufanya usikasirike, kuja tu nikwambie usikasirike.
Hata usiniita majina alikuwa unaniita hiyo. Eh. Hizo majina alikuwa unaniita ya Yohani sijui vitu gani, kumbe unataka kuniua kwa hiyo.
Uongo, siwezi jaribu, siwezi, siwezi, siwezi.
Ah, sikutaki, sikutaki. Wewe ni mwanamke kikeukeu. Unataka kunicheat?
Pole pole. Kwa kila kitu pole, pole.
Sikutaki tena mimi. Nimekwambia I don't want you, let me tell you.
Na venye tumetoka mbali.
No, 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 no.
Venye tumetoka mbali.
Sikutaki, sikutaki. Kutoka mbali wapi? Wewe nimekuleta kwangu, nimekuleta kwangu.
Unataka hiyo miaka yote iishe hivyo?
Kuna mtoto amenisalia?
Miaka 3.
Kuna mtoto amenisalia mimi?
Tulisema aje kuhusu hiyo topic?
Kwanza kumbe tulikuwa tumeishi kwa marafiki tu, tumekaa tu kwa nyumba marafiki. Eh?
Hatuwezi kuwa
Kwa tumekaa tu marafiki tu, kumbe ulikuwa unapiga maplani zingine. Kwangu ni kuchikinga mfua. Mimi sikutaki tena kwangu.
Ah ah. Pole pole babe.
Nimekwambia I don't want you, let me tell you. Eh, sikutaki. Sikutaki, sikutaki. Sikutaki.
Unaona umeharibu kila kitu mpaka hataki kunisikiliza.
Sasa madam, ubaya wangu uko wapi?
Sikutaki. Sikutaki.
Ubaya wangu uko wapi?
Kwa sababu umesoma messages zenye ungefaa kusoma, juu si zangu.
Sikutaki.
Kusoma messages si shida.
Nilikuwa nimepeana simu.
Unaona? Kusoma messages si shida. Na kama ningesoma message nipate message zenye haucheat. Kama singepata message za huyo jamaa, sasa mngekuwa wapi?
Aha. Aha. Eh, kama angeupata hiyo message.
Kama ungepata tungekuwa sasa hivi vizuri. Si unaona sasa hivi
Na mbona
Kwa
tunagombana juu yako.
ulikuwa nazo eh?
oh.
Swali, mbona ulikuwa nazo? Ya ungejaribu zisipatikane. Ama nadanganya ndugu yangu?
Jameni. Huh?
Ya ungekuwa mzuri hizo text ungekuwa nazo.
Aha.
So ninge delete. So kumaanisha kuna kitu ningekuwa namficha.
Basi zingekuwa za uongo basi ungenionyesha hiyo namba hiyo nini?
Aya, date 22 mnataka kwenda wapi date 22 October?
Hakuna date 22 tunaenda mahali, hata nitakuwa na yeye hiyo siku.
Wacha kunicheza mimi.
Bro, amekuambia mahali maybe kuna wakati ana travel mahali ama kuna mahali.
Kuna siku umeniambia. Na message zinakaa tu kwa hiyo simu yenye uko nayo. Hizo message zinakaa hapo hivyo.
Kwa sababu nilikuwa nimesaidiana simu babe, unafaa uelewe.
Umesaidiana simu ya nani?
Ulikuwa umesaidiana
Yangu
Wapi?
simu kwa nani?
nilikuwa nimesaidia rafiki yangu mwingine akaniambia anataka kuongea na mtu mwingine ako majuu nini nini, na nijua amepoteza si.
So unataka kudanganya ni best yako ndiye alikuwa na chat.
Unataka oh, unataka kudanganya mimi?
Hapana, sitaki kudanganya, sidanganyani.
Wewe unajua mtu unadanganya? Hmm?
Huyu ndio amekuja kuharibu kila kitu, na hata sijui kwa nini amekuja kuharibu kila kitu katikati yetu.
Wakati ambao umetoa simu, si umekubalia watu toe simu? Nikatoa yangu katoa yako. Eh? Wakati ambao umepata message,
Lakini wewe hata una messages, nini yako hata haina messages, hata afadhali mimi nimepatikana na messages.
sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Sasa afadhali wewe umepatikana juu una cheat.
Sasa juu umepatikana.
Better mtu akosekane na messages than mwenye anapata.
Juu umepatikana nayo.
Ameficha.
Hmm?
Of course.
Juu umepatikana nazo. We, wacha kuniambia ujinga kama nimekwambia sikutaki tena kwangu.
Hapana.
Mimi sikutaki. Eh.
Abeba hatuwezi achana, imagine.
Kuachana aje? Mimi nimekwambia mimi sikutaki.
Hatuwezi achana.
Ndugu yangu, cheki uone.
Yes.
Hii ni mambo yenye kama okay, turudi tu pale. Unajua bro, sijui mbona umependa na hii njia na wewe. Mimi nataka tu tuongelelee hapo.
Sasa
Umependa kwenda hivi sana.
kwa sababu ninaenda shughuli zangu, huyu mwanamke simtaki tena. Simtaki tena.
Tusonge tu hapa hivi ndio tuelewane.
Nina shughuli mingi sana la kufanya.
Sitaki kwenda kwa jua.
Wewe ndio kuharibu kila kitu.
Wacha kuniekelea mimi ndo kuharibu kila kitu.
Wewe ndio kuharibu kila kitu.
Na si ungemwambia tu ukweli.
Niko na shughuli ya kufanya mimi.
So bro, uamuzi wako ni mgani?
Hata tulikuwa tunaenda town.
Kwa uamuzi wangu, kitu ambayo mimi naona hivi, huyu mwanamke nimemwachana naye kabisa. Nimeachana naye. Ule message ambayo umeandika kwa hiyo simu, ile siku anapanga ku travel, waka travel wakaende, mimi nipaki peke yangu.
Okay, huenda kwa upande wa kwenu wazazi walikuwa wanamjua.
Wazazi walikuwa namjua. Walikuwa namjua.
Ndio ulikuwa unajulikana kwao.
Kwao inajulikana, lakini kwa mambo yote vile unaniuliza hivi ni mambo ambayo tulikuwa tunafanya vizuri sana. Tulikuwa tunaaminiana sana. Hata yeye mwenyewe ananiamini, mimi namwamini, lakini ukifika vile sasa hivi vile umesoma hii message imenitisha sana. Mambo yangu na yeye imeisha leo.
Huwezi isha baby, imagine.
Simtaki.
Yeye ndio amekuja kuharibu kila kitu.
Simtaki.
Yeye ndio amekuja kusoma vitu kwa zenye haziyuko.
Wacha
Amekuja kusoma hata messages angefaa kusoma, unaona? Wewe ndio umekuja kuharibu kila kitu.
hafai kusoma. Ndio maanake. Ndio maanake. Hafai kusoma hizo messages.
So singefaa kusoma.
Kwa sababu si zangu.
Ni za nani?
Mimi
Simu umesikia nilikuwa nimesaidiana.
Wacha wewe ungekuwa tu demu yangu. Ningekuwa nimekulima makofi uko like uko na mtu mwenye hawezi kuharass.
kia Mungu. Sikia nikwambie.
That's why you are doing what you do.
Sikia nikwambie.
Hapana.
Mimi kwanza tu leo I don't want you. Sikutaki kwa boma yangu na wala sikutaki kwa nyumba yangu. Ukaenda ukafanya nini? Ukatravel ile siku ambayo umeandika na message hizo. Mimi sikutaki. Sikutaki kwangu kabisa. Ama umenisikiaje bro?
Bro, mimi nakusikiza.
Ni simtaki huyu. Simtaki.
Mwambie kenye unataka kumwambia.
Mimi siwezi kaa na bibi. Siwezi kaa na bibi mwenye anicheat.
Hapana.
I don't want me.
Babe, mimi sikucheat.
Hapana.
Sikucheat na hata siwezi kucheat.
Huwezi nicheat aje? Huwezi nicheat aje? Kwani hizi message zimepatikana wapi wewe? Ha?
Yes, zimepatikana kwa simu yangu lakini babe si unafaa uniconsider.
Usiniangalie kwamba mimi ni fala mimi. Usiniangalie kwamba sijasoma. Usinione kwamba sijasoma mimi. Ama hiyo fala yako unataka kunichanganya mimi nayo. Hiyo ujinga mimi sipendi.
Pole babe, pole.
Yes, sitaki kabisa.
Pole.
Sikutaki kabisa kwangu.
Pole.
Sikutaki.
Si ndio muombe msamaha basi. Muombe msamaha. Is here.
Hakuna mambo la kuniomba msamaha.
Nimemuomba msamaha hataki kunisikiliza.
So mimi nimesikia ukikwambia mtu pole ni kuomba msamaha.
Achana mimi.
Si nimemwambia aya, sio mimi.
Kwambia mtu pole.
Ukweli ya mambo si mimi nilikuwa na chat na hiyo nini.
Kama utaki mimi nisikie ukimuomba msamaha mimi nirudi huko.
Wache.
Ndio hii muombe msamaha.
Mimi hakuna msamaha na kusamea.
Muombe msamaha. Nimekupea time.
Sikiza tu maneno.
Mimi hakuna msamaha na kusamea mimi.
Kwa nini? Kwa nini hutaki kunisamehea?
Nilikwambia nimewachana mimi. Hakuna, hakuna, hakuna.
Kwa nini hutaki kunisamehea?
Hakuna.
Unawaamini hawa? Hawa ndio wamekuja kuharibu kila kitu.
Sio tukwambie kwani nawaamini?
Tusahau nini yetu ya miaka 3.
Kwani nawaamini hao ama inaamini simu ambayo tumepatikana nayo nini message? Mimi sikutaki tena.
Hata mtu mwenye tunaongelelea ako majuu.
Kuongeleaje? Aje.
Ni uongo, hayuko majuu.
Hayuko kumaju.
Ako majuu.
Wanapatana na Nakuru.
Hebu angalia hata hiyo namba.
Na mbona haya, na mbona anapingana hajaandika? Kama Arsiana sasa anaanza kukubali.
Hebu unapigana.
Mtu tunapingana ako majuu, si ndio?
Ehe, ehe.
Na anasema yeye hajaandika ni best yake.
Ehe, ni pesa yako.
Sasa ni nani huyo ako majuu?
Mimi najua ni ako majuu kwa sababu venye namba inaanza. Kwani namba za majuu zinaanzaje?
Na wewe umechat na mtu ako majuu, si ndio?
Umechat ni mtu mgani?
Mimi sijachat na mtu yoyote, hata kwanza si mimi niliandika hizo
Na ni nani unasema ako
Ni nani?
messages.
majuu? Nani unasema ako majuu?
Huyu mwenye anachatiwa ako majuu. Namba yake sinajionyeshana hivyo.
Bro, huyu mwanamke simtaki tena huyu. Huyu simtaki tena.
Hapana babe, hapana.
Wacha kunishika, wacha kunishika. Wacha kunishika.
Hapana, elewa tu tafadhali.
Kwanza unaniharibia muda, ningekuwa nimefika town mimi. Sikutaki. Sikutaki kabisa.
Wewe
Eh? Sikutaki kabisa.
Hapana baby, imagine.
Wachana tu na mimi.
Acha kukasirika, usikasirike.
Sasa hata ukashirika mimi. Eh?
Umekasirika.
Mimi sikashiriki na wacha kuniita baby. Kwanza nakozea tena kukuita baby, sikutaki mimi tena. Eh.
mama kwa pia unampenda, najua
Hapana babe, hatuwezi achana, hatuwezi achana.
Sikutaki.
unampenda.
Hatuwezi achana juu ya hiyo.
Mimi hakuna, mimi sipendi vile message imepatikana. Hata hapo awali nilikuwa nampenda, unakuwa sahihi. Vile nimejua ukweli yako na uongo wako.
Ah.
Ni I don't want you.
Hapana.
Sikutaki.
Hapana babe.
Sikutaki, nakwambia sikutaki. Wachana na mimi kabisa.
Kwa nini sasa? Kwa nini unakuja kuamini hawa watu?
Wachana na mimi.
Hao ndio wamekuja kuharibu kila kitu, imagine.
Sasa tukuamini.
Mimi hata sikukuwa najua hizo messages ziko hapo kwa sababu
Bro, hizo message umepata kwa simu yako?
Bro, si ni kwa simu yake. Si atoe, leta simu. Iko wapi simu yake yenyewe?
Simu yako iko wapi? Eh?
Ameficha.
hapana, si babe ndo alikuwa nayo, sijui
Umeficha simu?
Oh, iko wapi bro?
imeenda wapi.
Si ulete simu tuangalie.
Sulete simu.
Ameficha, si kwa ubaya.
Sulete simu yako.
Babe, acha kusikiza huyu kwanza.
Sasa unataka
Acha tu kumsikiza.
haya bro, umemaliza hivyo?
Nimemaliza hivyo, mimi sitaki tena.
Sasa wewe unaenda tao.
Mimi naenda tao bro.
Hapana babe, tunaendanisha hivyo tao.
Sawa.
Hakuna cha kuendanisha, wachana mimi bana. Wachana mimi.
Tunaendanisha kwa sababu mwenye hata ameharibu kila kitu.
Nimekwa we wachana mimi. Mimi nitakupata kofi, wachana mimi.
Ah ah baby, imagine.
Nitakupatia kofi.
Lazima tuende.
Tuenda wapi na wewe?
Na wewe.
Wachana na mimi.
Lazima tuende, lazima tuende.
Wachana na mimi. Nimekwambia wachana na mimi.
Hebu msikizishe na umwambie
Wachana na mimi.
Sasa ni
hakuna kitu kama hiyo. Wewe ndio unajua kenye ulikuwa umemwambia.
Wachana na mimi. Wachana na mimi. Wewe ukaende.
Ona penye amekasirika, itabidi umemrudisha kwangu.
Hakuna.
Hey, madamu wewe uko na ufala wewe, hata mimi siwezi kukuongelelea.
Eh.
Kwa nini?
Bwanaka anaenda ndio huyo. Wacha kuniuliza mimi kwa nini.
Wewe ndio umefanya aende huko kwote.
So umesema nikuitie.
Mwanamke anakununulia kila kitu kwa nyumba,
Ndio huyo.
Ai, hapana.
unaanza kunifanya vitu kama hivi.
Hapana. Lazima nisikilize.
Eh?
Wewe ndio hata umekosea.
Mimi nimekosea nini? Mimi nimekosea nini?
Wewe ndio umekosea kwa kila kitu.
Nakununulia kila kitu. Hata heri nikasaidia mama wangu huko nyumbani huko. Nakununulia kila kitu na kuweka kwa nyumba. Unaanza kunichiti kuchiti hivyo.
Ah, ah, babe, kuja nikwambie. Kuja nikwambie.
Niambie vitu gani?
Wewe uko na haja, wewe ndio utamfuata ama yeye anakuja?
Kuja nikuelezee.
My people, mimi sina lingine, I think you have seen this. Mimi sina mambo mengi ya kuwaongelesha. Enda muongeleshaneni huko.
Hakuna kitu ambacho
Enda waongeleshane huko, si ndio Mova?
kitu gani? Kila kitu nakusaidia kila kitu. Lakini hauoni. Hakuna watu nikwambie sikutaki tena. Wachana na mimi, wachana na mimi. Sasa mimi niende shughuli zangu.
Kwa nini? Hawa ndio wamekuja kwanza huyu.
Kwani ile mambo unafanya ni mzuri? Ile mambo unafanya ni poa? Hakuna. Hata ingekuwa wewe ungefeel aje? Ungefeel aje? Sikutaki sasa.
Wewe kama utakwi, umtaki tena.
Sikutaki. Wachana na mimi. Sikutaki.
Wewe ndio umekuja kuharibu hii maneno yote alafu unakuja kuniambia.
Wachana.
Eh?
Sawa.
Wachana.
Bro, kama unaenda wewe enda tu sawa.
Wacha mimi niende. Wacha mimi niende.
Nikikuhitaji nitakupigia simu, niko namba yako.
Ni sawa.
Sawa.
Na mimi ndio tumeachana aje sasa?
Ukinihitaji unapiga simu, lakini huyu
Sasa mimi unaniuliza mmeachana aje? Si ndio huyu muulize mmeachana aje?
Wewe ndio the cause of everything.
wewe ukasafiri ukaende, mimi nikaenda kwa
Usiniulize ati mimi sasa mmeachana aje? Enda ukasafiri ukaende
Baby, kuja achana na maneno yote.
we.
Paris, France.
Wachana mimi shughuli zangu, wachana shughuli zangu. Wachana shughuli zangu mimi.
Huyu ndio amekuja kuharibu kila kitu.
Fuataneni nyinyi.
Kuharibu kitu namna gani? Ama anafanya tu kitu ya ukweli? Kwani hizi message
My people, kumekuwa venye kumekuwa sasa. Watu
ni wagopi?
taka wasort.
Wachana mimi.
Whichever the case. Ana cheat tu. Yeye anasema anataka kupelekwa Paris. Anasema mtu anachat na yeye hata yuko Kenya. Na yeye anasema hajachat. Kwani mtu atakosekana aje Kenya na bado mtu mwenye amechat na yeye hayuko Kenya? Hao watasort ni sawa. Najua tu ikikosana bado watanitafuta. Mimi nimesema thank you. Tupatane next time.